Kifo cha Sheikh Aboud Rogo Mohammed aliyeuawa hapo jana kwa kumiminiwa risasi kadhaa kimesababisha mhemko miongoni mwa vijana pamoja na kikundi cha watu fulani kulichoma kanisa la Jeshi la Wokovu. Viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu wamelaani kitendo hicho na kuwataka Wakenya kuishi kwa utangamano bila ya kuvuruga uhusiano uliopo kati ya dini mbalimbali.
Tunasikitika sana kwa hichi kifo kimesababisha watu kuchukua hatua kwenye mikono yao wenyewe na kuchoma makanisa Mombasa. Hii italeta husma na italeta fitina baina ya Waislamu na Wakristo, na sidhani kuwa kuna Muislamu yoyote leo ambaye anataka kuleta fitina kama hii.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Raila Odinga amewatahadharisha wanaohusika kwenye ghasia hizo kwamba polisi wameamrishwa kufanya uchunguzi wa haraka na kwamba serikali inasikitika kwa mauaji hayo ya Sheikh Aboud Rogo.
This is the most heinous act and stand condemned by the government. On behalf of the government, I would like to condemn in the strongest term possible the heinous murder or assassination of Mr. Aboud Rogo. This is something that is not acceptable by the government, and we have given instructions to the Commissioner of Police to ensure that the culprits are brought to book immediately.
Nao viongozi wa Kikristo wamejitokeza kadhalika kulaani kuchomwa kwa kanisa la Jeshi la Wokovu. Akizungumza kwa niaba ya wachungaji wa Kikristo katika eneo la Rift Valley ya Kaskazini, Mchungaji Julius Atango amesema ni utovu wa maadili kuchoma jengo la ibada.
We the clergy condemn the unfortunate death of Sheikh Rogo by the persons yet to be identified. Our sympathies go to the family, friends, and Kenyans at large.
Wasione hii kama ni vita ya kidini, yaani Wakristo dhidi ya Waislamu. Manake hiyo sio msingi ya mauaji haya. Hii ni kitendo cha unyama na inalaniwa na Waislamu na Wakristo wote kwa jumla.
Ni lazima kwa serikali sasa itoke na msimamo wa sawasawa ili watu wapate kuelewa mambo gani yanafanyika na waliohusika washikwe.
Taharuki iliyotanda mjini Mombasa huenda ikaathiri shughuli za utalii mjini humo pamoja na kuchangia kudorora kwa uchumi kwa taifa la Kenya. Frank Otieno, KTN Leo.